Yeye kanipa kuwa huru. Oh, akaja Yesu, akaja Yesu kunikomboa. Yeye kanipa kuwa huru. Twende pamoja. Sikilizeni, sikilize furaha yangu. Mungu apenda watu. Haleluya, Mungu nipe. Oh, apenda watu. Haleluya, Mungu ni pendo, anipenda. Sikilizeni furaha yangu. Mungu ni pendo, apenda watu. Haleluya, Mungu ni pendo, oh, apenda watu tena. Mungu ni pendo, anipenda. Jikabidhi kwa Mungu kwa dakika hii tunapoanza somo letu la maisha ya ushindi wakati wa majaribu. Ndio somo tunaloendelea nalo, maisha ya ushindi. Jikabidhi kwa Mungu. Baba, katika jina la Yesu, Mungu mtukufu, Baba wa uzima, tunajiweka mikononi mwako kwa majira haya ambayo umetupatia kwa mara nyingine. Wewe ni Mungu unayestahili kusifiwa na kutukuzwa. Asante kwa ajili ya mtumishi wako Sebastian uliyemjalia kwanza maombi kwa wakati, tukiungana tangu alipoanza na hata alipohitimisha. Tunaendelea kumweka mikononi mwako, mlinde na kumtunza, muongezee mafuta zaidi na utayari wakati unaofaa na usiofaa. Funike kwa damu yako ya thamani katika jina la Yesu. Na wale watu wawili walioanza pamoja naye katika maombi kwa uaminifu, Bwana nawaombea baraka na neema tele. Wainue wasichana hawa na watunze kwa upya, kwa kuwa wameona nafasi ya kukupa wewe, wamekutanguliza. Wakumbuke na kuwabariki. Na asante kwa waliofuata watumishi wako, naomba neema yako iendelee kuwa pamoja nao. Ulianza nasi, umemaliza nasi, na unaanza nasi kipindi kingine utamaliza nasi. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Aminishe jambo hili. Kwa nini nasema ni masomo muhimu? Yote ni masomo muhimu, lakini hili naona lina umuhimu wake kwa wakati wake, hasa unapopitia kwenye mambo magumu, unapopitia kwenye shida, unapoumwa, unapopata shida ya kiroho, unashindwa kuomba, unashindwa kulala, unapokuwa na watu wamekupinga, wamekukataa bila sababu, au wamekuinukia. Sasa ukifika kwenye nafasi hiyo, au unaumwa ugonjwa ambao watu hawana majibu na wewe, wanasema tu subiri kufa. Sasa unapofika mahali hapo, au watu wanakutesa, sasa somo hili linaziba mapengo yote. Jina la Bwana libarikiwe. Linaziba mapengo yote. Kwa nini? Unapokuwa umejifunza maisha ya ushindi wakati wa mateso, kwa mama, yanapotokea mateso, wewe unakuwa umeyaelewa. Wanapotokea watabishaji, wewe unakuwa umemsoma na kwenda. Kuna msemo mmoja ambao nadhani una maana huko duniani, lakini naona sio mbaya. Kuna mmoja alikuwa anabishana na mwenzake, anabishana, akamwambia, bwana usinisumbue, ulikolalia mimi ndio nilikoamkia. Akiwa na maana kwamba hicho unachotaka kukifanya kwangu kabla hujakifanya mimi nilikuwa nimefanya kabla hujazaliwa au kabla hujawepo. Kwa hiyo ulikolalia ndiko nilikoamkia. Wewe unaamka, wenzako walishakuwepo muda. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo mtu alikuwa na maana na mimi nikamuelewa. Sasa wewe, naomba somo hili liingie ndani ya mioyo yenu vizuri. Ndio maana nimekubali kufundisha. Jina la Bwana libarikiwe. Alafu somo ukifundishwa na mtu aliyepitia mateso linaingia zaidi. Ukifundisha na mtu ambaye hajawahi kupata shida, hajawahi kuona njaa ni nini, Yaani anakaa kwenye familia ambayo yani hata hajui umeme unakatikaga, hajui hata maji yanakatikaga, hajui hata kama kuna kuumwa. Yaani yeye ana neema, anakaa tu, hajai kuuma sikio wala jino, ni kuishi tu. Sasa mtu kama huyo akikufundisha, atakufundisha nadharia, kitu ambacho hajakiexperience yeye. Tuko pamoja? Lakini ukifundishwa na rubani anayejua kurusha ndege, atakwambia hata ambacho hakujifunza darasani, lakini alipoona imebadilika akajiongeza. Kwa unaweza ukaelewa zaidi. Haleluya. Sasa usione mimi nimevaa suti na usione naongoza mambo makubwa. Ndugu zangu, msidanganyike. Nimetoka mbali sana. Nimetoka mbali sana. Sio mchezo. Nasema nimetoka mbali. Kwa hiyo najua tabu, najua shida, najua masumbufu, najua kulala na njaa, najua kufukuzwa na wazazi, najua kutengwa na watu ambao hujawakosea. Haleluya. Kwa hiyo najua vile ambavyo una watu waliokusaidia, umekaa darasani umejifunza, alafu wenye hila wakaiba maksi zako. Alafu akwambia tumefanya hivyo, utatufanyaje? Huna pa kwenda. Unalia kwenye bweni lako, unarudi. Nalia, unakaa chuoni huna hata senti. Kule ndiko mimi nilikojifunzia kupiga gitaa mpaka nimearithisha watoto. Hivi vipawa mnavyoviona vilianza hewani. Ilifika mahali ilibidi nijifunze gitaa, kupiga ile gitaa la binafsi. Unakaa kwenye mikahawa, huna chochote, hakuna mtu akukusaidia. Yaani wewe mpaka unapewa 2,000, unapewa na hela ya pocket money. Unaenda chuoni, watu wanaambia jamani tumieni hela, wanakutumia. Kwa hiyo msijichezee hiyo neema. Mimi nilijifunza kupiga gitaa nalia huku nimekaa kwenye mikorosho. Kuna mpigaji unaitwa miners ambao unaweza ukapiga mwenyewe huku unaimba. Unaona? Sasa nikaanza kujifunza, nikajikuta tu vidole vinakwenda vinakwenda huku nalia kwenye unaomba unaomba mpaka Mungu anajitokeza. Kwa wewe ukiwa umepata neema, itumie hiyo neema vizuri, lakini ukumbuke kuna siku kutatokea kitu ambacho sitafahamu. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo wapendwa wangu na watoto wangu wa kiume na wa kike na ndugu zangu na rafiki zangu, nimemwomba Mungu jambo hili nataka liingie katika hisia za ndani. Unafundishwa na rubani anayejua kurusha ndege, na yeye alisharushwa, kama ni ajali aliwahi kupata lakini hakufa. Ndio mimi hapo. Bwana atusaidie sana. Kwa somo hili likae ndani mwako. Wakati unapopitia kwenye mateso, nataka uwe imara. Uwe ni mama, uwe ni binti, uwe ni kijana, uwe ni mwanachuo, uwe ni primary school, popote pale. Ninakuthibitishia, ukisimama na Mungu, hata kama wale wote wamekukataa, lakini uko kwenye haki, Mungu atainua watu wa kukutetea na atakutetea tu kwa staili ambayo huwezi kuamini. Haleluya, haleluya. Sasa twende basi nimpate mtu anaweza kutusomea kitabu cha Ayubu, asome mstari wa kwanza hadi wa 17. Tukimaliza tutaendelea. Ayubu, kichwa cha somo nimesema nini? Sema kwa nguvu. Nimesema nini kichwa cha somo? Mbona hamuongei? 1, 2, 3. Maisha ya ushindi wakati wa majaribu. Yaani nimetumia wakati wa majaribu kwa sababu kuna wakati unakuja. Haleluya. Kama hujawahi kuahidiwa kitu alafu kikaja alafu kasikia kulia, Biblia inasema kitarajiwacho kikichelewa roho huumia. Tusome. Tumwangalie Ayubu. Mimi hapa nasema Ayubu akosolewa na Mungu. Ayubu akosolewa na Mungu kwenye kichwa changu cha somo. Anayeweza kutusaidia kusoma basi asome, hata kama ni mstari mitano mitano, basi simama usome, mimi niendelee kuzungumza masomo haya ambayo ni maisha ya watu ya kila siku, na huenda hata leo asubuhi umekutana na kikwazo fulani.
Je, yupo atakaye kujibu? Nawe utamwelekea yupi katika hao watakatifu? Kwani hasira humua mtu mpumbavu, nao wivu humua mjinga. Nimewaona wapumbavu wakishusha mizizi, lakini mara niliyalaani maskani yake.
Watoto wake wako mbali na wokovu, nao wamesongwa langoni, wala hapana atakayewaponya. Mavuno yake wale wenye njaa huyala na kuyatoa hata kuyatoa mibani, nao wenye kiu huzitweta mali zao. Kwani tabu haitoki mchangani, wala mashaka hayachipuki katika nchi. Lakini mwanadamu huzaliwa ili apate mashaka.
Mwanadamu huzaliwa ili apate mashaka. Weka alama. Unaweza ukamwona Mungu wetu anataka atufundishe na sasa Mungu, yaani wewe umenizalisha mimi nikae duniani nipate masumbufu.
Huzaliwa ili apate mashaka kama cheche za moto zirukavyo juu.
Aha. Aha.
Lakini mimi ningemtafuta Mungu, ningemwekea Mungu dawa yangu, yeye afanyaye mambo makuu yasiyotambulikana, mambo ya ajabu yasiyo na hesabu.
Aha.
Yeye atoaye mvua inyeshe juu ya nchi na kuyapeleka maji mashambani.
Weka nukta tu hapo kwanza. Tena nadhani wewe unakaa huko huko. Wapendwa wewe. Twende. Siku moja nikaambia ningetamani vitu vizuri watu wanafanyiwa operation vinakaa ndani, unafungua moyo alafu unaviweka. Hivi unajua naongea kitu kikubwa sana. Naongea maisha yako ya jana, naongea maisha yako ya leo, naongea maisha yako ya kesho. Alafu unajua naongea maisha ya mume wako mtarajiwa, naongea maisha ya mke mtarajiwa, naongea maisha ya wajukuu zako ambao hujawaona. Asante sana mama kuelewa. Naongea maisha ya kizazi chako cha tatu na cha nne. Hapa niliposimama naongea nyakati hizi kulisaidia taifa, kuwasaidia ulimwengu, kuisaidia kanisa, kwamba niko nimemaanisha. Ninaongea maisha yako, hatima yako. Sikia, huyu Ayubu tunayejifunza, jamani, alikuwa na nyama kama ya kwako, alikuwa naumia kama wewe, na alikuwa na hisi kama wewe. Ndio maana mtumishi wa Mungu mmoja anasema alikuwa binadamu kama sisi, lakini kwa nguvu ya Mungu ilikokuwa juu yake, yule nabii anasema aliisimamisha jua. Kumbe inawezekana, ni kazi ya macho. Kumbe inawezekana binadamu chini ya jua akimjua Mungu vizuri, yaani haji kucheza huku kanisani, anaamua kumjua Mungu. Na mimi nikiwa mdogo wake Paulo, nikiungana na nabii, nikiungana na yule aliyesema alikuwa binadamu kama sisi, ninasema uwezekano mkubwa wa wewe binadamu ukisimama na Mungu wakati wa vurugu ukawa imara, unaweza kufanya mambo makubwa hata uliokuwa nao wakakushangaa kwamba wewe sio mtu wa kawaida. Jina la Bwana libarikiwe. Unaweza. Unajua kwa nini unaweza? Haufanyi kwa nguvu zako, unawezeshwa na yule unayemwamini. Ili mradi concentration yako inakwenda kwa yule unayemwamini kwamba anaweza kunisaidia. Kwa hiyo unapoamini kwamba anaweza kunisaidia, atakuja kukusaidia. Unaposema hawezi kukusaidia, unakaribisha mapepo ya usisaidike. Kama utanielewa, ndio maana nisikilize sana. Ni muhimu sana kwa watu nao wafundisha kitabu cha Ayubu kuwa makini pia, umekaa wapi, unaongea na nani, na unazungumza nini, na unakili kitu gani. Ayubu kuna mahali alikiri vitu vya ovyo, lakini baadaye akaja akatubu, alipata neema ya kutubu. Kuna watu wanafanya vitu vya ovyo hawapati neema ya kutengeneza na Mungu, ndio kwa heri. Lakini ukao ukijua maneno unayoyazungumza uko wapi, unakiri nini. Na mimi nakwambia, kwa kuwa Mungu amenigusa nilisaidie kanisa na nikusaidie wewe maisha ya leo na kesho na kesho kutwa na kizazi. Unaweza ukatamka leo kikatokea kwa mtoto wako atakayezaliwa, mtoto wa mtoto wako. Na ninayo maandiko ati unaweza ukakiri leo ukashangaa ikatokea ulipokuwa umekiri ukiwa kijana.
Vikatokea utakapooa au kuolewa. Sasa hivi ninavyoongea kwa tafsiri ya kimbingu, kuna watu wanapitia mateso kama ya Ayubu au zaidi ya Ayubu. Nisikie, mbingu iko upande wangu. Kuna watu wanapitia mateso na majaribu, hawajaoa, hawajaolewa, hawana kazi, hawana maisha mazuri, hawana biashara, biashara haziendi, watoto hawaeleweki, mume haeleweki, mke haeleweki, kitu vinavuruga vuruga. Nataka nikwambie kama kiongozi na kama mtu nayemsikia Mungu, ni moja, kazi ya macho, ni moja ya mbegu ulizozipanda kwa kujua au kwa kutokujua. Ulipopitia kwenye mateso ukapata force, nguvu fulani ilikusukuma, ukasema kama napitia ya bora nife, alafu ukufa, alafu ukaachwa. Adui mshtaki wako akaiandika mahali, huyu alisema bora nife. Kwa kwenye kumbukumbu zake shetani anaweka, anajua atakapoanza kufanikiwa atataka ufe haraka. Si kila siku utakaposema nife utakufa hapo hapo. Shetani atafuta kukupiga ili uumie vizuri. Hivi ninavyoongea kama kiongozi na kama nina ufahamu wa kimungu, wetu wengi wanaopitia matatizo leo sio ya sasa. Mengi yao ni yale waliotamka wao wenyewe kabla, mengine ni wazazi wao waliokuwa na mamlaka waliowapandia ile mbegu, na wengine ni wale walezi walio na authority ya kumlea kuwa na nguvu. Ndio maana mama mzazi, baba mzazi, mlezi, mchungaji wako, mama mchungaji, hao watu ni watu muhimu sana kuwa makini. Unaongea nini na unapanga nini na ukigundua umemkosea mama, wahi kutubu haraka, ung'oe ile mbegu. Shetani anaweza kaiwekeza ukaikuta huko mbele. Ukimkosea baba, wahi haraka, tengeneza. Na kufundisha uliyekaa ndani ya kanisa la Neema, na kufundisha kanisa la Tanzania, na kufundisha popote ulimwenguni mtakaoniona. Mimi nimepewa mafuta sio kulisaidia kanisa la Neema tu, kusaidia kanisa la ulimwengu, mwenye kuelewa na avuke na apone katika jina la Yesu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo epuka sana. Ukigundua umekosana na mlezi wako ambaye ana mamlaka kama ndio mlezi, ukigundua umekosana na nini, wewe hata kama hakukusamehe, mwambie Bwana, wewe mlezi wangu wa kiume mimi naomba nirehemu Bwana, tumalize. Sasa swala la amekusamehe hajakusamehe sio la kwako, wewe umemaliza. Ukikosana na mchungaji wako, hata kama unahubiri vizuri kuliko mchungaji wako, usije ukathubutu. Ukitaka ile mbegu shetani asikushikie huko mbele, wahi kuomba msamaha kwa huyo mchungaji wako ili ing'olewe. Usipoing'oa viko vitakukuta, kama sio wewe kwa mtoto wako. Ukikosana na mama mchungaji anayekulea, kama umepishana chochote, wahi kuing'oa ile mbegu. Usipoing'oa uko mbele huku utaikuta. Tutakapokwenda kujifunza mambo haya, nitakufungulia hata maandiko. Kuna watu walifikiri cha kawaida wakadanganya, wakafanya. Kamuulize Yakobo kilichompata. Ilimgharimu kugharimia, ilimgharimu kutumikia miaka mingine 7. Kwa sababu alipanda mbegu. Na maandiko mengine mengi hapo. Kwa hiyo leo au napofundisha somo la Ayubu tukiwa tuko sura ya 5, mpaka nitakapomaliza watu watakuwa wanapewa vyeti vya kuhitimu na kujua kwamba amevuka mahali anaweza kumtumikia Mungu bila shida. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa maneno haya nataka niwaambie, angalia uko wapi, unazungumza nini, unaongea nini. Kuna wengine alipokuwa anacheza anasema, ni bwana sitaki kuzaa bwana, nataka hivi vitu, nataka hivi hivi. Kama ukung'oa utasikiliza huko mbele. Mi bwana, bwana mimi mambo ya kwenda kwenda mbele hivi, sijui kujishughulisha, sijui kumtumikia Mungu nini. Utashangaa umependwa na wote. Unafika kwa yule anayetakiwa akupe mkono wa shingo, anasema mweke kando. Yaani watu wote wamekukubali wewe unafaa kuwa mchungaji mahali fulani, au kuwa mwalimu, au kuwa kijana, au kuwa mzee wa kanisa, au kuwa mali. Wote wamekubali na wanafurahi utangazwe. Unashangaa unafika kwenye kutangaza, yule aliye juu Mungu atamwambia huyu alijifunga, hafai kuwa hapo. Ukitaka kunielewa, ukirudi kwa maombi, Mungu imekuwaje? Washirika wamenikubali kwa nini? Au mzee anaona wivu, au mama anaona wivu, au mwinjilisti ananiona wivu. Ukiomba vizuri, Mungu atakwambia Ni mbegu uliyoipanda haukung'oa. Kama kuna mtu ananielewa, tikisa mkono wako juu. Ni mbegu uliyopanda haukuing'oa. Ukimsoma vizuri Ayubu amefanya makosa sana, lakini kuna mahali anatubu. Toba ndio inayong'oa yale madhara uliyoyapanda. Kuna mahali analalamika, anajuta. Sasa basi, kwa nini Mungu anasema ametuumba ili tupate mashaka na tabu? Naomba nikupe tafsiri. Mungu jina lake lingine anaitwa ni Mungu wa upendo. Na yeye hamjaribu mtu, isipokuwa Mungu anaweza kuachilia jambo. Kwanza, kama nilivyosema, milango umeifungua mwenyewe, alafu mshtaki wako ndiye anaigangamalia kwamba we Mungu, ukimuinua huyu, ukimponya huyu, ukimsaidia huyu, utakuwa Mungu sio wa haki. Mungu anauliza kwa nini? Anasema angalia hati hii inayosimama mbele yake. Mungu anapoiangalia anaona huyu kweli alijifunga mwenyewe. Sasa Mungu anatumia mpaka walimu, manabii, mitume ili wakukumbushe angalau ulie ufungu, sema Mungu nisamehe kwa dhambi nayoikumbuka na nisiyoikumbuka. Utakuwa unang'oa na ile mbegu ambayo umesahau. Kuna shangaa vitu na panda mlima. Kuna kitu kingine ambacho huwa kinaungana na hili somo ninalofundisha, kuwa mshindi wakati wa mateso. Unapofanya fanya vitu visivyoeleweka, kuna kitu kinaitwa kibali kuondolewa au roho ya kukataliwa. Kibali kuondolewa au roho ya kukataliwa. Hivyo vitu kishike. Kibali kuondolewa. Jamani, naongea kutoka ndani ya moyo. Raba shaka yana. Sikia. Kuna kitu kinaitwa kibali kuondolewa au roho ya kukataliwa. Ukienda kutafsiri kwenye lugha ya wenzetu inaongea vizuri sana kuhusu kibali kuondolewa na kuhusu roho ya kukataliwa. Lakini nasikia nikutafsirie hivi. Kibali kuondolewa ni pale ambapo ulikuwa watu wote wanakukubali, wanaona unafaa, unafaa, unafaa. Lakini ghafla unashangaa kila mtu hana hamu na wewe. Usifikiri imeanza pale, kuna mahali kulianza. Na kibali kikiondoka, anakuwepo na mtoto wake anaitwa roho ya kukataliwa, inaingia. Unaweza ukaanza kujitilia shaka hata wewe mwenyewe. Hivi mimi kweli nimevaa vizuri? Hivi mimi kweli mimi ni mtumishi wa Mungu? Hivi mimi naweza kufanya hivi? Ile roho ikiingia, wewe mwenyewe unaanza kuwa na mashaka. Mchawi wa kwanza anakuwa ni wewe mwenyewe. Sasa tunawafundisha watu na kuwaeleza ili utakapoona dalili za watu wanakukataa, hata ndugu zako wanakukataa, marafiki zako wanakukataa, uwe na maarifa. Kaa chini, rudi nyuma, anza kuomba Mungu. Mwambie Roho wa Mungu, nikumbushe wapi nilifanya mambo magumu, wapi nilifanya. Mimi nakwambia Mungu ni mwaminifu. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu ni mwaminifu. Unaweza kuwa mwanangu, binti au kijana au mama au nani, unatafuta mchawi, kumbe ni wewe mwenyewe ulijifungia mahali. Na ndio maana kuna toba ya dhambi unayoijua, lakini ukiona vitu haviendi, funga na kuomba, mwambie Mungu, mimi ni mwanadamu, nakumbuka kwa sehemu. Bwana Bwana libarikiwe. Litakuvusha, utashangaa hata mambo yako. Sasa ukiwa kibali kimeondoka na roho ya kukataliwa imekukuta, utakuta hata ukifanya kazi, hata ukifanya, hata uko masomoni, unaweza ukashangaa vitu vinakwenda chaka maka. Hata utashangaa ni mfanya biashara mkubwa, vitu vinakwenda tofauti. Ile roho ikichipuka tu imefika mahali, Mungu aliyekukubali utashangaa ameanza maneno magumu. Mimi nakwambia usipate shida kwa somo hili. Unashangaa mtu anaanza vitu vya ajabu. Kwa somo hili, rudi kwa Mungu. Nenda mlimani. Bahati nzuri nyinyi mna mlima. Nenda mlimani. Njoo kanisani, kaa siku moja. Mwambie Mungu naomba kujua. Utajua tu. Ndugu zangu, hebu niwaambie kitu kizito. Hivi, hebu nikazie macho. Mimi natamani muingiliwe kitu kikubwa kikae ndani mwenu. Tuwe wa kweli. Rama shaka. Hebu nikwambie kitu. Ninasikia nguvu ya Mungu sana. Sikia, ngoja nikwambie kitu. Hebu tuwe wa kweli. Sikia, tuwe wa kweli. Hivi ikiwa Mungu aliyeniita mimi Amenivusha na kuniponya kwa mambo magumu na mazito, nimevuka. Leo hii na mimi natambuliwa kuna mtu duniani. Mungu huyo huyo aliyenisaidia anaweza kukusaidia na wewe ukatoka hapa ambapo upo. Anaweza. Hilo la kwanza. Lakini la pili ambalo limenigusa la kushangaza ni hili. Kama mimi niliwahi kuomba nikataka nipate mke sahihi, na Yesu nikalia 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 nikapata mke sahihi. Kama niliwahi kuomba nipate mume sahihi, nikalia nikalia, Mungu akanipa mtu sahihi, mume sahihi, mke sahihi. Kama niliwahi kuomba nataka nipate kazi nzuri, nikalia nikashirikisha manabii na waombaji nikapata kazi. Kama ambavyo wiki chache zijazo mtasikia Mungu wa Mwasumbi alivyomsaidia dada mmoja aliyepata matatizo makubwa. Na sasa hapa baadaye kama muda utatosha nitawasomea message. Roho wa Mungu akamsaidia kipekee, na wengine mnamfahamu. Jana ananiambia tulikuwa na Yohana Kisina, si yuko wapi? Analia machozi kwenye simu. Huyu anaitwa Mungu Mwasumbi. Akasema na koti, sio mimi. Alafu nitamaliza pointi ambayo nataka niwasaidie. Akasema umetutia moyo tukiwa tuko chuoni. Walikuwa vijana watano wanakuja kule mlimani. Na nikawaambia wote mtapata kazi na wote mtafanikiwa. Akaanza wa kwanza kafanikiwa, akaanza wa pili kafanikiwa, akaanza wa tatu kafanikiwa. Huyu aliyekuwa amebaki anakujaga na mlimani, binti mmoja hivi ana mnaita sijui maji ya kunde, sijui maji ya kundi, mnayajua wenyewe. Anakuja pale mlimani. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa ameomba sana, mara mwisho akasema, naomba uniombee Mungu wako anisaidie kunipa kazi. Unajua nilichofanya? Nikamwombea, nikamwacha kwa Mungu. Nikamwambia sasa, wakati unasubiri kazi, unaweza ukaamua kujisikiza mahali popote. Jamani, atanyosha vizuri yeye mwenyewe, mimi nadonoa tu, atanyosha vizuri. Kuna kitu nimeona tu nitamke. Kumbuka nimeanza, ukiomba mke unapata, ukiomba mume unapata. Msio ndio nimewaambia. Alafu nimehama, nimesema ukiomba kazi unapata. Ndio Roho akaniambia siwaambie hata wewe wa jana, alafu ndio nimalize message yangu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa huyu dada anasema baada ya kwenda maombi akaenda mlimani. Hata mke wangu anamfahamu vizuri sana. Na baba yake ni mwana Tanzania tubu kule Kigoma, kule Mwanza. Sasa baada ya hapo anasema akawa anaomba, anaomba, akabadilisha maombi. Na katika kubadilisha maombi nimemshangaa ujumbe niliopewa nitakaozungumza ibada ya pili, nikamshangaa sana yule binti. Yaani sikumtuma, sikumwagiza, na mimi ujumbe nimeandaa huu wa Sunday school na wa ibada kuu. Nikashangaa anachoniambia jana ndio ujumbe ambao unaelekeana kile nilichopewa, watu wanahitaji kufanya hicho. Sasa huyo binti kajiongeza yeye. Unajua alijiongezaje? Anasema nimeomba omba omba, akakumbuka mtumishi akasema alikuwa kwa kina Elia, kina nani, kina nani. Lakini akasema kwenye kizazi chetu mimi kwa macho yangu nimemshuhudia Nabii Mwasumbi akifanya mambo makubwa kwa watu, na watu anasema anajiongeleza. Sasa akasema alipoenda mlimani anataka kazi, akasema sio mimi, Mungu wa Mwasumbi, naomba unipe kazi, tena kazi ya kutosha. Naenda kuandika application letter, barua ya maombi. Naomba Mungu wa Mwasumbi aliyewasaidia na wengine. Anasema hivyo, hata wale wa mlimani wanamjua huyo dada, labda jina nikitaja tu sasa, kumbe ndio huyu. Akaomba kwa Mungu wa nani? Wa Mwasumbi, akiwa amemaanisha, sio ya kubipu. Amemaanisha, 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 amemaanisha. Unajua kuna kuomba alafu kuna kumaanisha. Anasema nimeomba, thank you brother. Akasema nilimaanisha Mungu wa Mwasumbi anisaidie kupata kazi. Unajua kilichofanyika? Pamoja na maombi yote, akasema moyoni mwangu sikuweka mazoea wala kitu chochote. Ninamtaka Mungu wa Mwasumbi anayefanya kazi, ambaye ndio anafundisha hapa. Huyo huyo Mungu wa dada yule ndiye anaweza kukusaidia kama uko tayari kufunguka na kukutana na neema ya Jehova aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Twende. Binti huyu anasema Nikapeleka maombi yangu sehemu kama kadhaa hivi, lakini Mungu wa Mwasumbi akanijibu, akaitwa sehemu mbili, kote wanamtaka aende kazini huku, akafanya interview huku, akafanya interview huku. Sasa anangojea, anapata leo majibu, kesho anapata mengine, huku mwingine. Kwa hiyo aende wapi sasa? Unaweza ukaona kumbe akitajwa Mungu wa kweli huwa analetaga majibu dabo, na wanaoamini huwa wanapata majibu dabo kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ni swala la kuamini tu. Unajua nilichofanya jana? Ndio akumba aliandika, anasema amepiga simu, amepiga simu aniambie, na mimi kama simu sijaisave kupokea ni shughuli kidogo, mnisamehe kwa sababu masimu ni mengi. Kwa hiyo kama una jambo la muhimu itabidi aidha upige useme tu naomba nimeandika message, lakini kusoma kama namba haiko nikashughuli. Kumbe amenitafuta wiki ya kwanza, alipata wiki ya pili. Jana ninashikashika simu, tuko na Yohana hapo barabarani, ndio naona mtu anaandika message. Mtumishi wa Mungu, nimekutafuta lakini nimeshindwa kukupata. Bwana Mungu wako kanifanyia maajabu na haina jina. Nikapiga, nikampigia. Kupokea ananitaja jina huyo binti. Anasema ni mimi niko hapa, mle binti wa mlimani. Ehe, ndio ananipa ushuhuda. Anasema nilipoomba kwa Mungu wa Mwasumbi nikawa zimekuja kazi mbili kwa mara moja. Kwa hivi nimechagua hivi ninavyosema niko kazini, karibia nitaanza kupata mshahara wa kwanza. Niko kazini. Situmpe Yesu makofi kwa ajili ya huyo mtu. Haleluya, haleluya. Atakuja kumalizia aseme kile ambacho Yesu amemtendea kwa namna hiyo. Pointi yangu ni hii katika kuwafundisha kuwa imara wakati wa mateso. Pointi ni hii. Nimetaja mifano mingapi? Nimefanya mifano mingapi? Mitatu. Sasa kama mtu anaomba anapata kazi, mtu anaomba anapata mume, mtu anaomba anapata mke, nataka leo nikugeuze nikuambie hivi. Ikiwa unaomba vitu vya kawaida hivi vya kubaki tu duniani, umekaa miaka 70, 80, umeondoka, umeenda kwa Mungu wako au Yesu amerudi, nataka nikuthibitishie, Mungu yule yule aliyempa kazi huyu, Mungu yule yule aliyekupa mume au mke, Mungu yule yule anayewapandisha ngazi, ukienda mbele za Mungu kwa kumaanisha kwa hayo ambayo yamekuwa kikwazo kwako hata upige hatua ya kiroho na ya kimwili, na kuthibitishia kama alisikia kwenye swala hili, hayo mengine ya roho yako atasikia zaidi, na atakusaidia zaidi, na atakusogeza zaidi, ili mradi umaanishe. Kama yuko mtu ananielewa, ampige Jehova makofi. Ukweli hauna mauti na hauna kaburi, maana kuoa na kuolewa ni miaka 70, 80, 100 ukijaliwa. Kazi utafanya miaka 60, ukifika miaka 65 utastaafu kwa lazima. Lakini ukitengeneza roho yako, kang'oa vile vinavyokusumbua, hata barabara ya kumtafuta Mungu na kumcha Mungu inanyoka. Sasa kama Mungu anaweza kutusaidia kwa vitu vya kawaida vya roho zetu, ataweza kutusaidia zaidi na tunaweza kuwa salama zaidi ya pale mwanzo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo nataka kusema nimetumwa kwenu kufundisha masomo ya awali au Sunday school ili kujaribu kuwajenga kwamba Mungu aliyefanya kwangu anaweza na kwako. Mungu aliyefanya kwa Daudi anaweza kufanya, aliyefanya kwa Yusufu hata kwako anaweza kufanya, lakini uwe umemaanisha. Bwana atusaidie sana. Na yote haya Mungu analeta kwa mifano hai, ili unapopitia majaribu usiwe ni mtu wa kuyumbayumba kama bendera. Ni mtu ambaye unatakiwa kusimama popote ulipo, uwe ndani ya nchi, uwe nje ya nchi. Kwa sababu kuna watu kabla Yesu hajarudi hapa, mnaotaka kwenda nje ya nchi, milango iko wazi tu. Tutawapa njia, utaenda tu. Ukitaka kwenda Ulaya, ukitaka wapi, utaenda. Ukitaka South Africa, ukitaka Japan, ukitaka Dubai, tutakupa njia, utaenda tu. Utaenda. Na njia tunazijua za halali za kwenda huko. Lakini swali linakuja, huko utakakokuweko, utakapokutana na changamoto za aina moja au nyingine, utafanya nini? Kwa mfano, umekwenda China, umesoma mwaka wa kwanza, wa pili, unategemea utasoma miaka 4 urudi, wakawafungia kwa sababu ya corona, ukabaki ndani mwaka mmoja.
Na haukufundishwa kusimama na Mungu wakati wa mateso, utafanya nini? Na wakati huo wamezuia fedha ulizokuwa unapewa kila mwisho wa mwezi au baada ya miezi miwili, wamezuia ili hela zisiingie wala zisitoke, na umebaki wewe na uko ugenini na hujafundishwa kusimama na Mungu, utafanya nini? Ndio nataka watu wanielewe, ili somo la Ayubu lina maana haujawahi kuona. Mimi naongea maisha ya watu. Haleluya. Mimi naongea maisha ya watu. Kama kuna kitu cha msingi ningetamani kuona watu, yani napoanza saa 3 wawe wapo, wawe hapa. Lakini kwa sababu watu wamefunga waelewi, wanakuja kwenye pambio. Njooni tutaimba, njoo kwenye pambio. Lakini haya nao wafundisha haya ni sehemu ya maisha ya kesho na kesho kutwa. Na ndio maana nakufundisha hata mbinu. Kama ulipanda mbegu za ovyo ovyo ukiwa mtoto, ukiwa kijana, ukiwa wapi za ovyo ovyo, nenda mbele za Mungu. Kama Mungu amesikia uliomba ukajibiwa, hata hili ukiomba Yesu anaweza akakuponya roho yako. Ndio kusudi la Mungu. Msomaji wetu sasa naye amekimbia kimbia, sijui nani atatusomea tena. Jina la Bwana libarikiwe. Soma pale alipoishia.
Kwani tabu haitoki mchangani, wala mashaka hayachipuki katika nchi. Lakini mwanadamu huzaliwa ili apate mashaka, kama cheche za moto zirukavyo juu.
Simama hapo hapo kwa ukiwa umesimama maneno hayo. Umeona ninachokisema. Kwa hiyo cheche za moto ni kama majaribu. Mwimbaji mmoja anasema kwamba majaribu yanachoma kama moto, yanachoma kama moto. Mmewahi kumsikia huyo mwimbaji? Kwa hiyo Mungu anataka usije ukafikiri hakuna cheche, usije ukafikiri hakuna matatizo. Mimi sio mmoja wa watumishi wanaowaambia nitabarare, nitabarare. Ninakufundisha cheche za moto zipo, na majaribu yapo, na kuvurugwa hupo, na kusengenywa na jirani yako uliyekaa naye hupo, na aliyekununulia soda Jumapili iliyopita leo usipomnunulia atakununia, hiyo ipo. Huyu ambaye hakuja kuona ulipojifungua atakununia. Ambaye uliumwa hakuja kukutembelea atakusema kwa mwenzake. Mimi sio mmoja, wazee mnisemee, mimi sio mmoja wa watumishi wanaosema sijaitwa kukemea dhambi, nimekukuza kukusanya watu. Unawapeleka wapi? Usipokemea dhambi na wewe umekufa. Na mtu anayekemea dhambi maana yake alishafanya dhambi, alishakosea, alishaumizwa, ndio maana anakuwa mwalimu mzuri. Wewe kamuulize Paulo alichokifanya. Paulo yuko na injili iko very strong, anayajua mambo mengi. Kamuulize Sulemani, atakueleza. Atakueleza. Kwa siri hii na kufundisha, hata huyu aliyecheka na wewe asubuhi, jioni anaweza akakukalia kikao na mtu mwingine akakupura vizuri. Ole wako ukasikia utatamani ardhi ipasuke. Huyo huyo ambaye alikuazima hela 800,000 ulipokwama mahali, ulipochelewa kidogo, gazeti limeandika. Huyo huyo. Tuko pamoja? Sasa mwenzenu nimeletwa na Mungu niwasaidie. Atakapokugeuka rafiki yako wa karibu, usimtazame yule, jitazame roho iliyoko ndani. Be strong in Jesus, kwa Yesu. Ndicho nilicholetwa kwenu. Maana cheche za moto zipo. Au kwenu hazipo? Jamani, nani hajawahi kukwazwa tangu ameokoka? Nyosha mkono. Naomba nyosha mkono. Ambaye hajawahi kukwazwa na rafiki yake, na bosi wake, na jirani yake, na mumewe, na mkewe, yani na mwanafunzi mwenzako. Haujawahi kukwazwa, naomba mkono. Alafu uje hapa mbele kwenye video utupe uzoefu. Haya, swali la pili, nani hajawahi kukasirika hata siku moja? Wewe unamchukia huyo ambaye anakasirika sasa. Sasa niambie, nani hajawahi kukasirika? Nyoshe mkono. Na ukinyosha tutakushukuru kweli. Uje hapa utupe uzoefu ili dunia ikuone kwenye TV yetu ya MWASUMBI TV, Uamsho TV na vyombo vingine, wakuone utusaidie. Nani hajawahi kukasirika? Nyoshe mkono. Hatuna mmoja. Nani hajawahi kukosea? Ambaye hajawahi kukosea ni mtakatifu tangu amekata shauri mpaka leo. Hakuna hata mmoja. Sasa tunakubaliana kwamba kumbe zipo cheche. Cheche zipo hazipo?
Umewahi kukwazwa? Uliyewahi kukwazwa na mtu yoyote yule? Kuna ambao hamjawahi kukwazwa, ndio nataka uje hapa. Nataka uje hapa ambaye hajanyosha utusaidie, ambaye hajawahi kukwazwa. Yaani hujawahi kuumizwa na mtu, nyosha mkono. Ambaye hujawahi kuumizwa na mtu. Mmenielewa swali? Nani ambaye hajawahi kukwazwa na mtu? Anyoshe mkono. Nani anajua amewahi kumkwaza mwenzake? Uliwahi kumkwaza mwenzako? Yaani ukajikuta tu umefanya kitu sicho. Jamani, mimi namtafuta mmoja atupe uzoefu hapa. Nyosha mkono. Naona nimepata mikono miwili pale nyuma. Hebu nyosheni. Naomba uje hapo uje utuambie. Nyosha mkono ambaye umewahi kumkwaza mtu. Awe baba, awe mama, awe nani. Umenyosha tena mara ya pili. Basi nilikuwa nataka uje hapa kwenye video. Haya, soma mwanangu. Kwa ni kuonyesha cheche zipo. Ndio maana mimi nimekuja na somo la kuwafundisha kustahimili wakati wa nini? Wa majaribu. Kwa hiyo usimcheke mwenzako anapokuwa amemuumiza mwingine au amemkwaza huyu. Wewe tengeneza barabara kwako. Tengeneza baraka. Wewe leo umemuumiza huyu, kesho umemuumiza kwa staili ile, yeye kwa staili hii. Lakini yote hayo hayafai, ndio maana yameletwa.
Lakini mimi ningemtafuta Mungu, ningemwekea Mungu dawa yangu. Yeye afanyaye mambo makuu yasiyotambulikana,
Mtu mwenye akili anaenda kwa waganga au anaenda kwa Mungu? Ndio huyo amepata akili, anaenda kwa Mungu. Yeye angemtafuta Mungu, wala asingeweka kisasi.
mambo ya ajabu yasiyo na hesabu.
Hayo ndio anayafanya Mungu wetu sasa.
Yeye atoaye mvua inyeshe juu ya nchi na kuyapeleka maji mashambani.
Hivi mvua ikinyesha na wachawi mashamba yao yananyeshaga? Jamani, na wachawi mashamba yao yananyeshaga? Na wale wenye vurugu nao mashamba yananyeshewa? Wanapataga na kazi na hela na wao.
Awainue juu hao walio chini, na hao waombolezao hukuzwa wawe salama. Yeye huyatangua mashauri ya wadanganyifu, mikono yao isipate kuyatimiza makusudi yao.
Ndicho kazi Mungu anaifanya. Ukishageuka tu ukaamua kukaa na Mungu, ukaamua kuwa strong wakati mambo yanakuwa magumu, matokeo yake wale wanaokufanyia mabaya, kwa reference ya hii mistari unawapalia makaa ya mawe, badala yake wewe unarudi kwa Mungu. Usirudishe kisasi kwa sababu kisasi ni cha Mungu. Biblia sio mimi, ni Biblia inarudi nyuma. Sasa mnaharibu ninyi, mnapunguza makali ya makaa kwa sababu mnaanza kujitetea. Sasa mnayafanya makaa yale ya poe poe. Nimeongea na mtu Nataka nisikilize nikwambie, asante brother. Nataka niongee na mtu. Biblia haizungumzi kulipiza kisasi kwa mbaya wako. Haizungumzi kuwa na machungu na huyu aliyekukosea. Tena Biblia imeongea mambo magumu mzee. Inasema tena huyu aliyekukwaza umpe na chakula, lakini wewe haumpi. Yaani huyu aliyekukwaza umpe na chakula, umpe na kitenge. Tulifanya zoezi siku moja. Maana yake anajua ukishamfanyia vile, yale makaa ya moto yale yanamuunguza vizuri. Si unaona Biblia ilivyo? Yaani ukianza unajua sasa umeshtaki kule, umempeleka kule, umempeleka kule, umempeleka kule. Afadhali umfuate yeye mwenyewe, bwana mimi sitakuelewa. Hapo huko kibibilia. Mfuate bwana, hapa sijakuelewa. 1 2 3. Mimi basi kanyamaze. Makaa yanakuwa mengi juu ya yule aliyekutendea mabaya. Mimi nakwambia tukimaliza somo hili mtakuwa mmevuka. Mambo ya kuumizwa umizwa, vineno vya ajabu, kukwazana kwazana kutaisha. Bwana atusaidie sana. Endelea.
Yeye huwanasa wenye hekima katika hila yao wenyewe, na mashauri ya washupavu yaharibika kwa haraka. Wao hupatwa na giza wakati wa mchana, hupapasa mchana vile vile kama usiku. Lakini yeye huokoa na upanga wa kinywa chao, hata kumwokoa mhitaji na mkono wake aliye hodari. Si hivi huyo maskini Ana matumaini na uovu hufumba kinywa chake. Tazama,
Hebu rudia hapo, na uovu unafanyaje?
hufumba kinywa chake.
Aha. Sasa uelewe, nimekwambia wewe ukikaa tu kimya, Mungu yupo anafanya kitu.
Mtu yule Mungu amwadhibuye. Kwa hiyo usimdharau kurudiwa na huyo Mwenyezi, kwani yeye huumiza, lakini tena huuguza. Yeye hutia jeraha na mikono yake huponya. Yeye atakuokoa na mateso sita, naam, hata katika saba hapana uovu utakao kugusa.
Simama kwanza hapo. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mtu anapata kitu hapo? Ngoja niwafafanulie kidogo. Bwana atusaidie sana. Sikiliza. Kumbe tuko kwenye kichwa cha somo kinasemaje? Sema wote kwa faida ya wenzetu. 1 2 3. Kichwa cha somo kinasemaje?
Maisha ya ushindi wakati wa majaribu.
Sema kwa nguvu sasa, wote mmekunywa chai leo. Hebu sema kwa nguvu.
Maisha ya ushindi wakati wa majaribu.
Je, unajaribiwaga au hujaribiwaga? Umewahi kupitia mapito au hujawahi kupitia? Sasa Mungu ametupa somo hili ili kwamba wakati wa mapito ili uwe na ushindi. Yaani wakati watu wanaona wewe hauwezi kuvuka, hauwezi kwenda popote, waone kwamba sasa wewe ndani ya mapito yale unakwenda ng'ambo nyingine. Sio kama mnanipata wanachosema. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani wakati mambo yamekwenda shakra bakara, yaani vitu havieleweki, katikati ya mateso yale yale, wewe wanaona ni mtu mwenye kung'aa. Ngoja nikwambie mfano nao pata sasa hivi. Nakaribia kuacha ili muendelee na vipindi vingine. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu nikazie macho mimi. Jamani, mimi sihubiri hapa, sihubiri, naongea hivi hivi, naongea na watu, naongea na taifa, naongea na Watanzania, naongea na walio nje ya nchi ili tuweze kuelewana. Twende hivi tuwe wa kweli. Umeiona sura hii? Mmeiona? Mnaiona hii sura hii? Mnaiona? Na wewe simama. Simama nyie wawili. Simameni hapa. Mgeukie huku na taa iwamulike. Napendeza sipendezi? Huyu anapendeza apendezi? Mpendeza apendezi? Haya, tunageuka. Akipata jambo ambalo sio zuri, sura itakaa hivyo? Atoe wa kweli. Akipata jambo sio zuri, sura itakaa hivyo? Atakuwa anacheka, atamsikia shangazi kafaria sasa. Atacheka. Alikuwa na tung'ombe tuwili, anasikia kamoja kamevunjika mguu. Atafurahi. Atakaposikia habari mbaya ambazo hazipendezi, sura inabadilika au haibadiliki? Somo nataka 1 2 3, nafundisha nini? Kichwa cha somo kinasemaje? Sema kwa nguvu jamani.
Ushindi wakati wa majaribu.
Sema tena.
Ushindi wakati wa majaribu.
Maisha ya ushindi wakati wa majaribu. Umefiwa na baba, utacheka? Umefiwa na mama, utacheka? Umefiwa na mdogo wako, utacheka? Machozi yanateremka yenyewe. Huzuni inapangana yenyewe. Si ni kweli? Mtu hakwambii sura ikae kimya. Wewe tu umechelewa kupata mshahara, umechelewa kuvuna mahindi, ng'ombe amekula mahindi yako, utashangaa mwanaume tu, yaani wewe mzee vipi? Yaani mshahara tu, sura imekuwa ndefu namna hii. Akisikia tu si mtoto kafanyaje ka kidole, yaani ni tabu tupu. Iwe mshahara, iwe zawadi, iwe nini, vikichelewa tu sura inabadilika. Jamani, kweli sio kweli? Na wala hatuchekani, kuna staili ya kubadilika. Mwingine anabadilika anaonekana kabisa, mwingine anajikaza kisabuni, anasema huyu jamaa kuna mwiba nao. Halo? Halo? Na somo linazungumza kushinda wakati wa majaribu. Sasa nataka kuambia, ghafla tu akisikia kwamba mama yake amelala, ila hata kufa. Bwana afya mama yake. Kwa jina la Yesu.
Lakini akisikia amelazwa, hata ibada sema, watumishi wa Bwana, ninaomba tu niwahi sasa nikamwombee na mama yangu. Akisikia tu mambo yanabadilika. Nikazie macho ninachofunza. Kaeni rafiki zangu, kaeni. Sasa kwa vile asilimia kubwa, hata kama tu sio mambo mabaya, ngoja kaubavu kabane kabisa, kama unatakiwa Kristo apende, kakunje hivi, utasikia, utafikiri amekunjwa mpaka na sura, na mkono uko pale pale, utafikiri anafika tumboni, kumbe hata afiki. Kuna kitu kinamgusa. Halo? Huo ni ukweli usiokuwa na mauti, kwamba wakati mambo fulani yanamgusa mtu kimaisha, kimwili, kimasomo, huwa furaha haiwi kamilifu. Na ndivyo mwanamke alivyo. Biblia inasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake ni nyingi, sio nyingi, zimejaa mateso na tabu, ijapo tumefarijiwa kuponywa. Sasa mimi nimekuja kwenu kuwafundisha Ayubu na nitaimaliza yote. Sasa niko sura ya 5. Nataka watu wote mlioanza na mimi na mtakaomaliza na mimi, nataka uanze kujenga misuli. Kama msemo wa kanisa unasema simama kwa miguu yako. Wote mnaonisikia, nimeagizwa na Mungu niwafundishe, kwa sababu upende usipende, kuna kupita kwenye mapito. Tena unaweza ukapita na mtu unayemjua au usiyemjua. Mambo ya kuvunjwa moyo yapo, lakini nimeambiwa niwaambie, unapopita kwenye jambo mzito kama hilo, be strong, uwe na nguvu, simama imara, umwangalie Bwana, yeye ndiye atakayekutetea, wala usiyumbeyumbe, usionyeshe kwamba wewe ni mtu wa kushindwa. Maliza, umefika mstari wa ngapi?
Wa 20. Atakukomboa na mauti.
Mstari mmoja tu. Rudia huo.
Wakati wa njaa atakukomboa na mauti, na vitani atakukomboa na nguvu za upanga.
Asante sana kakae. Ni mimi ninayesema nitakukomboa? Jamani, si ni mimi ninasema nitakukomboa? Jamani, ni mimi? Basi ni mimi nitawakomboa. Si ni mimi nitawakomboa? Nani atawakomboa? Semeni, nani atawakomboa? Na nguvu gani? Mmesahau. Na nguvu gani? Nyie wa mbele nyamazeni. Kule nyuma na nguvu gani? Bwana tusaidie sana. Naomba ulishike jambo hili. Wakati wa mapito, wakati wa masumbufu, wakati wa kusulubiwa, wakati wa kukataliwa, wakati wa maneno mabaya yanayoinuka juu yako ambayo hukuyapanga, unapaswa kusimama imara. Ingawa ni ngumu kidogo, lakini unahitaji kujitia nguvu, hasa unapopotelewa na mama, unapopotelewa na baba. Ndugu, usipime. Unapopotelewa na mtoto, unapopotelewa na mume, unapopotelewa na mke, usipime. Unapotelewa na mtu wa karibu aliyekuwa tegemezi, huwa inasumbua akili na inatesa. Wewe ulize tu waliofiwa na baba, watakueleza. Aliyofiwa na mama, watakueleza. Muulize tu mama yetu ni mtu mzima, lakini haya, ukiangalia mtu mdogo kama Rivi amefiwa na babake, unauliza kama huyu ametikisika na kadogo kake. Muulize rafiki yangu mzee Obote, pamoja na ujasiri wote, machozi akikaa kwenye kona. Kamuulize mke wake atakwambia, akikaa kwenye kona machozi yanapiga, mtoto alifariki. Pamoja na kujikusanya tumeenda pale kanisa lote bado. Halo, ninaongea na mtu hapa. Naongea na mtu Usipime upatwe na jambo linalokugusa. Kwa kuwa tunakutwaga na mambo hayo, ndio maana mwenzenu Mungu amenileta kwenu nizungumze kirafiki. Usipime baba amekufa, mama amekufa, alafu uko mwenyewe, alafu kuta wengine wanakuchokoza. Baba yako ameondoka au mama yako alipoondoka. Najaribu kuwapa mifano, wengine wote tumefiwa. Tena wewe tafadhali, hata shangazi yupo. Sasa hivi amebaki shangazi tu na mdogo wake. Utaniambia nini?
Lazima huzuni na mawazo yatakuwepo. Nikasemaje? Lakini mwisho wa mambo yote na wote niliowataja na wengine ambao sijawataja, nawaambia neema ya Mungu, faraja ya Mungu ndio inatakiwa kubwa kuliko wale ndugu zetu ambao walikuwepo. Lazima itufunike, tujitie nguvu na tumwangalie Jehova. Hiyo ndio kitu cha msingi, tumwangalie Bwana. Baba yangu na mimi nilijitia nguvu, watu hawakuelewa baba amefariki. Nasema hilo ndio mfano hai sasa. Baba amefariki na kesho ndio nimepanga kuhubiri ibada. Huwezi kuamini, nafundisha. Ndio maana nasema Paulo ni mdogo wangu. No, sio mdogo wangu, kakangu. Hapana, hiyo ni brother. Ya, nisije nikakosea. Bwana asifiwe sana. Ya, yule ni brother tena wa ukweli. Jina la Bwana libarikiwe. Nilipofiwa na baba yangu mzazi, yuko ndani, nimepangwa kuhudumu ibada. Sijui kama wewe unaweza kuhubiri hata ibada, sijui. Sina uhakika kama unaweza kuhubiri, maana hapo ni wakati wa kujitupa tupa. Nimeenda ibadani, nadhani mnakumbuka. Wale mnaokumbuka babangu alipokufa, lakini sikusema. Unaiona hiyo mikono, waulize. Kwa hiyo nawafundisha ujasiri, sio kwamba nakufundisha tu mzee anatutia moyo. Ili nikuta na mimi. Kafariki, yuko ndani, nimeshika Biblia pale Mkwajuni, nikapiga injili, hubiri, hubiri, hubiri kana kwamba sijafiwa. Kwa somo hili litakuingia kwa sababu mimi mwenyewe ni mfano. Wewe ungejitupa tupa, ungetupa na nguo, ungefanya hivi, nikajitia nguvu. Nikajitia nguvu. Nimemaliza kuhubiri, watu wamebarikiwa. Jamani, ndio neno la Bwana Mungu alioniandalia. Sasa jamani, ndio najiandaa, naanza kutafsiri, nianze kuandaa. Baba yangu mzazi kafariki. Lini kafariki? Kwa hiyo nakuja kuhubiri hapa nishafariki. Kwa hiyo sasa ndio tunaondoka. Mzee hukutuambia, hukutuambia jamani. Sasa ningesemaje? Neno nani angehubiri? Mwenye masikio na asikie, mwenye kujifunza na ajifunze. Tuwe tayari wakati wa mateso, tumtetee Bwana. Mpe Yesu makofi. Wazuri ambao mliwahi kufika, Mungu awabariki sana. Nadhani mnahitaji zawadi. Hawa binti zangu hawa wawili na wanahitaji zawadi, na Bwana Seba. Hawa walikuwa wa kwanza wamefika mapema. Naomba tuwapigie makofi kabisa kwa sababu ya kuwahi kwao na kufika hapa. Na kijana wangu mwingine waliwahi watu watatu. Bwana awabariki sana kwa kazi nzuri. Naomba naenda mbele za Bwana ukamshukuru Mungu. Naenda kamshukuru Mungu. Nenda kamshukuru Mungu kwa kinywa chako. Nenda kamshukuru Mungu kwa kazi hiyo nzuri. Mzee anayehusika kutuwakilisha hapa wakati tunamshukuru Mungu. Karibu. Sijui mzee wa zamu ni nani anayehusika aje amalizie kilichobakia na kumshukuru Mungu. Na wewe umshukuru Mungu kwa kinywa chako ili uweze kumuinua Bwana. Asante sana.
Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu tuko mbele zako Bwana. Tunaliadhimisha jina lako, tunakupa utukufu na sifa, unastahili Jehova. Asante Bwana kwa ajili ya maneno mazuri ambayo umetupa asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya mtumishi wako, asante kwa kila aliyesikia. Baba, asante kwa kuinua mioyo yetu e Bwana. Utukufu na heshima tunakupa wewe Bwana. Mbariki mtumishi wako, mzidishie zaidi na zaidi ili tuendelee kupata mafundisho mazuri zaidi hata na haya Bwana. Baba, mfiche, mwatamie, mzingire, mtunze, umlinde katika jina la Yesu. Baba, tunakurudishia sifa na utukufu katika jina la Yesu. Amen.